Kijiji hiki pamoja na kijiji cha Mwamala B kimo katika mpango wa kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Mwaka jana kandarasi alikuwa amesimama kidogo, lakini hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kandarasi yuko site anaendelea na shughuli. Sasa hivi yuko kijiji cha Mwamala wanachimba mitaro na kulaza mabomba. Tunaamini baada ya muda mfupi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, maji yatafika hapa Ibanza.
Maji ukitazama hapa wewe yote inayoonekana hapo, ukiangalia mheshimiwa, mabomba yameshawekwa, mabomba kama unavyofahamu. Maji hapa Ibanza ni shida kubwa sana. Hawa mama unaoona hawa, wababa hawa wana afya nzuri sana, ila changamoto yao ni maji mzee. Maji, tunakunywa maji ya chumvi.
Kijiji cha Ibanza ni miongoni mwa vijiji 8 vitakavyonufaika na mradi wa maji unaojulikana kama Masengwa awamu ya pili. Mradi huu unajengwa na mkandarasi Mbeso Construction na ulianza kutekelezwa tangu Aprili 2022. Ulitarajiwa kukamilika Februari 2024, lakini kutokana na changamoto baadhi ilisababisha mradi ukasimama. Mkataba wa ujenzi wa mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.75.
Upanuzi wa wigo wa kupeleka maji vijijini ni zoezi ambalo ni endelevu, na haya maji yatakavyofika, wananchi pia sio kwamba mtaishia tu kuyachota kwenye zile point za maji. Hapana, patakuwa pia pana uwezekano wa mwananchi mmoja mmoja kufanyiwa tathmini na akavutiwa maji nyumbani kwake kwa gharama zake, kwa sababu kuvuta maji pia ni gharama nyumbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.